Beka Ruga ameshtakiwa na Mzee Ramahiga, baba ya marehemu Zuhura, Allah ailaze roho yake mahali pema peponi. Beka amenipigia akaniambia nimepokea simu, nikapokea mashtaka kwamba nimeshtakiwa na Mzee Ramahiga. Wallahi huku tunakoelekea ndipo ni msiba, ni msiba. Na mimi nashindwa, sijui kwa nini twamtumia huyu mzee kwa malengo yetu ya kisiasa. Yani why? Sijui yani kwa nini tumtumie huyu mzee. Baba yetu ana maumivu, amempoteza binti yake ambaye sisi ni dada yetu, amepitia wakati mgumu, lakini mbona tumtumie huyu mzee kisiasa? Hii si vizuri kabisa. Just because Beka ana msimamo wake tofauti wa kisiasa, basi tumtumie huyu mzee kumkandamiza Beka. Mheshimiwa, unavyofanya sio sawa, unavyofanya sio sawa. Hebu tumwache mzee Rama aomboleze mwanawe kwa upole, kwa salama. Tulianza kwenye video, mkaenda mkamfanyisha video, wasikia kabisa hiyo ambao ongea hivi, sema hili, na wajua waliorekodi kabisa na kuipost ya nini? Jamani, ile swala la msiba tusilifanyie siasa hivi. Jamani, twajua sisi kuondokewa, tumwacheni huyu mzee Rama apumzike. Mumemfanyisha video, ametukanwa huko mitandaoni hivi mpaka Wadigo sasa hivi utatukanwa kwa sababu ya mzee Rama kile alichokiongea, na yote ni nyinyi timu ya mheshimiwa. Mheshimiwa, jamani, hii si sawa. Yaani hata kama ni kutafuta sijui kwatafutwa nini, ndipo uongozi ni kitu ambacho kina masuhulia makubwa sana. Kwa hiyo chochote unachokifanya lazima ujue utaenda kuulizwa. Mheshimiwa, unavyofanya sio sawa. Namna unavyomtumia na mzee Rama hivi anadhalalika, comment huko mitandaoni mzee Rama mpaka nasikia uchungu. Na imagine huyu ni baba yangu ndio yuambiwa hivyo. Tena sio yeye tu, Wadigo wote sasa tumechanganywa kwa sababu mheshimiwa tu watafuta mileage sijui ya nini. Sasa sasa kwenda mshtaki mzee wa watu, najua hizi fikra si zake. Najua huyu babangu hizi fikra si za, yani I'm very much sure sio fikra zake. Just of politics. Because of politics. Memuinfluence mzee mpaka nkwenda mshtaki Beka. Jamani, huku tunakuelekea si sawa. Yaani uongozi kama watafutwa hivi. Aliyemshauri mzee Rama kwenda polisi kwenda kumshtaki Beka Ruga. Jamani. Hii si sawa. Na yote ameanza kwenye hiyo video ambayo mheshimiwa umeiposti kwenye peji yako, umeenda ukamrekodisha huyo mzee akaongea vitu kwa sababu yeye ana uchungu, ataongea jambo kwa uchungu. Matusi yamemwaikia mzee wa watu. Na sio kwake tu, jamii nzima ya Wadigo. Tumeambiwa Wadigo hawana shukrani, Wadigo hawana fadhila, Mdigo mzigo. Just because of mheshimiwa kutaka kupata privilege ya kisiasa kupitia msiba wa Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito. Yaani tuna msiba alafu tuongezewa misiba mingine.
Sawa, mimi nina imani Mzee Rama ni mtu ambaye ana hekima, ana busara, haya maneno yataisha. Wataenda watayamaliza yeye na Beka. Lakini wewe unaitumia hii fursa kisiasa. Allah halali. Allah halali. Hili nataka kukuhakikishia. Mimi nataka kuambia familia ya Higa, nyinyi ni watu wangu. Eh? Ni marafiki zangu kina Mikidadi Higa, kina nani, wote hao alhamdulillah ni watu ambao nimecheza nao. Kwa hiyo nasikia uchungu familia hii ikitajwa vibaya. Jamani, tuyapumzisheni haya mambo. Naomba tu tutumie busara ili jambo liishe. Mambo ya mitandaoni yakianza kuenda hivyo, jamani, tunaumia sisi tunaozijua hizi familia zetu. Kwa hiyo tusikubali kabisa kutumika kisiasa. Haya maneno yaishe. Mzee Rama, hebu tumtilie dua Zuhura pale alipo, apumzike kwa amani. Tafadhali naomba hilo.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Beka Ruga ameshtakiwa na Mzee Rama Higa, baba ya marehemu Zuhura, Allah ailaze roho yake mahali pema peponi. Beka amenipigia akaniambia nimepokea simu, nikapokea mashtaka kwamba nimeshtakiwa na Mzee Rama Higa. Wallahi huku tunakoelekea ndipo ni msiba, ni msiba. Na mimi nashindwa, sijui kwa nini twamtumia huyu mzee kwa malengo yetu ya kisiasa. Yaani why? Sijui yani kwa nini tumtumie huyu mzee. Baba yetu ana maumivu, amempoteza binti yake ambaye sisi ni dada yetu, amepitia wakati mgumu, lakini mbona tumtumie huyu mzee kisiasa? Hii si vizuri kabisa. Just because Beka ana msimamo wake tofauti wa kisiasa, basi tumtumie huyu mzee kumkandamiza Beka. Mheshimiwa, unavyofanya sio sawa, unavyofanya sio sawa. Hebu tumwache Mzee Rama aomboleze mwanawe kwa upole, kwa salama. Tulianza kwenye video, mkaenda mkamfanyisha video, wasikia kabisa hiyo ambao ongea hivi, sema hili, na wajua waliorekodi kabisa na kuipost ya nini? Jamani, ile swala la msiba tusilifanyie siasa hivi. Jamani, twajua sisi kuondokewa, tumwacheni huyu Mzee Rama apumzike. Mumemfanyisha video, ametukanwa huko mitandaoni hivi mpaka Wadigo sasa hivi utatukanwa kwa sababu ya Mzee Rama kile alichokiongea, na yote ni nyinyi timu ya mheshimiwa. Mheshimiwa, jamani, hii si sawa. Yaani hata kama ni kutafuta, sijui kwatafutwa nini, ndipo uongozi ni kitu ambacho kina masuhulia makubwa sana. Kwa hiyo chochote unachokifanya lazima ujue utaenda kuulizwa. Mheshimiwa, unavyofanya sio sawa. Namna unavyomtumia na Mzee Rama hivi anadhalalika, comment huko mitandaoni Mzee Rama mpaka nasikia uchungu. Na imagine huyu ni baba yangu ndo yuambiwa hivyo. Tena sio yeye tu, Wadigo wote sasa tumechanganywa kwa sababu mheshimiwa tu watafuta mileage sijui ya nini.
Sasa kwenda mshtaki mzee wa watu, najua hizi fikra si zake. Najua huyu babangu hizi fikra si za, yani I'm very much sure sio fikra zake. Just of politics. Because of politics. Memuinfluence mzee mpaka nkwenda mshtaki Beka. Jamani, huku tunakuelekea si sawa. Yaani uongozi kama watafutwa hivi. Aliyemshauri mzee Rama kwenda polisi kwenda kumshtaki Beka Ruga. Ah, jamani. Hii si sawa. Na yote ameanza kwenye hiyo video ambayo mheshimiwa umeiposti kwenye peji yako, umeenda ukamrekodisha huyo mzee akaongea vitu kwa sababu yeye ana uchungu, ataongea jambo kwa uchungu. Matusi yamemwaikia mzee wa watu. Na sio kwake tu, jamii nzima ya Wadigo. Tumeambiwa Wadigo hawana shukrani, Wadigo hawana fadhila, Mdigo mzigo. Just because of mheshimiwa kutaka kupata privilege ya kisiasa kupitia msiba wa Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito. Yaani tuna msiba alafu tuongezewa misiba mingine. Sawa, mimi nina imani Mzee Rama ni mtu ambaye ana hekima, ana busara, haya maneno yataisha. Wataenda watayamaliza yeye na Beka. Lakini wewe unaitumia hii fursa kisiasa. Allah halali. Allah halali. Hili nataka kukuhakikishia. Mimi nataka kuambia familia ya Higa, nyinyi ni watu wangu. Ni marafiki zangu kina Mikidadi, Higa, kina nani, wote hao alhamdulillah ni watu ambao nimecheza nao. Kwa hiyo nasikia uchungu familia hii ikitajwa vibaya. Jamani, tuyapumzisheni haya mambo. Naomba tu tutumie busara ili jambo liishe. Mambo ya mitandaoni yakianza kuenda hivyo, jamani, tunaumia sisi tunaozijua hizi familia zetu. Kwa hiyo tusikubali kabisa kutumika kisiasa. Haya maneno yaishe. Mzee Rama, hebu tumtilie dua Zuhura pale alipo, apumzike kwa amani. Tafadhali naomba hilo.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.